Mechi ya leo kwa upande wangu ninavyoitazama ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani kwa namna ambavyo timu zote zinajiandaa, kwa sababu Simba ni moja kati ya timu nzuri, lakini Power Dynamos tuliweza kuona kwenye mechi ya ushindani kile ambacho alikiofa. Nitegemee tofauti ya namna ambavyo Robertinho aliingia kwenye mechi ya kwanza ukilinganisha na leo, kwa sababu ni mechi ya mwisho. Kama utatolewa tayari unajikuta uko nje, lakini kama utakuwa tayari kupambania kile ambacho unakihitaji, tayari unakwenda kuvuka hii hatua ya kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo sidhani kama Simba wako tayari kuipoteza hii nafasi, kwa sababu wamefanya hivyo mara kadhaa. Tumeona mara nyingi wamekuja watu hapo wamekufa, na Simba akaweza kuvuka kwenye hatua hizi za makundi. Kwa hiyo nitegemee mabadiliko, lakini zaidi kama timu itapoteza, kwa upande wangu wa kulaumiwa si kocha Robertinho. Yaani kama timu itashinda lakini performance ndio ikawa haijawa kwa ukubwa ule ambao mashabiki wengi wanautegemea, sababu zisiende moja kwa moja kwa kocha Robertinho, kwa sababu kocha anahusika kuitengeneza timu iweze kumpatia matokeo, na matokeo hayaji kama hakuna magoli. Kama timu inashinda tayari kocha mkuu namtoa kwenye hilo grupu la wale ambao wanapambania performance ya wachezaji. Lakini kama timu inashinda na performance hamna, wa kwanza kunyoshiwa kidole kabla hajafuata Robertinho ni kocha wa viungo, kwa sababu ndiye ambaye anahusika na kila kitu kuweza kumweka mchezaji kuwa kwenye fitness ya juu na kuweza kumuofa kocha mkuu kile ambacho anakihitaji. Nikisema hivyo namaanisha tumeona hivyo mara kadhaa. Kwa upande wa Young Africans, Young Africans wanacheza mpira mzuri lakini pia wanashinda. Kama hawana kocha wa viungo mzuri leo hii wasingekuwa wanafanya vile. Kwa hiyo ule mfumo ambao Robertinho unautumia hauna utofauti mkubwa na ule ambao anautumia Miguel Gamondi. Sasa wai Simba wao performance iwe chini. Wengi wanasema wachezaji labda eji imeenda, lakini kwa upande wangu wapo wachezaji vijana, mbona hawaanzi? Kina Israel Patrick Mwenda, kina Duchu Kameta, wapo kina Chilunda, mbona wacheze na bado ni vijana? Na tukisema eji imeenda, hao wachezaji ambao wanacheza leo wamecheza hiyo misimu ya nyuma na bado waliweza kuiofa timu kitu kizuri. Kwa hiyo Simba angalie kwenye eneo hilo la kocha wa viungo, ndiye ambaye anatakiwa kushughulika na performance za wachezaji, kwa sababu Sadio Kanouté ambaye msimu huu tunamuona ni mbaya, ndiye kiungo ambaye msimu uliopita alisimama kwenye ile eneo na akahakikisha akiwa na Mzamiru timu inaweza kujilinda vizuri na kuweza kupata matokeo. Kuangalia ni kwamba kwenye ile eneo la performance, kutengeneza performance ya wachezaji ili iwe kwenye ile edge ya moja kwa moja, kwa maana kuwa na performance ya kiujumla kama timu bado haipo. Kwa hiyo ndio jambo ambalo wanatakiwa kuliangalia na kulitendea kazi kwa haraka, kwa sababu kama utaenda kukutana na Al Ahly na Simba ikacheza kwenye ile ukacheza kwenye namna ambavyo walicheza na Power Dynamos kwenye mechi ya kwanza, akiingia dhidi ya Al Ahly, watajikuta wanapata madhara makubwa tofauti na kile ambacho waliweza kukipata kwenye mechi ya Power Dynamos. Asante.